Ili kujua ni mtoto gani darasani anatoka kwenye familia tajiri zaidi, mwalimu alitoa kazi ya nyumbani: wachore usafiri wa familia zao. Aliamini familia tajiri ingeonyesha gari la gharama kubwa zaidi. Baada ya familia tajiri kusikia hilo, waliamuru mlezi alete magari yote ili mtoto achore. Hata helikopta ililetwa. Lakini msichana hakupenda hata moja. Alivutiwa tu na baiskeli iliyokuwa mbali. Siku iliyofuata alileta mchoro wake shuleni. Bibi yake alipendekeza wampe mwalimu zawadi ili asinyanyaswe, lakini mama yake alikataa. Baada ya kukusanya michoro, mwalimu alichagua mchoro wa Ferrari na kudhani huyo ndiye mtoto wa familia tajiri. Alimsifu sana na kumweka mbele darasani, bila kujua huyo alikuwa tajiri wa kuigiza. Wakati huo, msichana halisi tajiri aliona mchoro wake umeanguka. Alipoinaka kuuchukua, yule msichana feki alimwaga maji juu yake, kisha akamdanganya mwalimu kuwa amesukumwa. Mwalimu alipoona mchoro ni wa baiskeli, alichukizwa, akauchana na kumwadhibu msichana kwa kusimama kona. Msichana alihuzunika na kulia huku wengine wakisoma. Baadaye, msichana feki alidai brashi yake imepotea na akaiona karibu na msichana halisi. Kwa upendeleo wa mwalimu, alimlazimisha aichukue. Alipojaribu kujitetea, hakusikilizwa. Kisha msichana feki alimwaga rangi chini na mwalimu bila kuuliza alimlaumu tena msichana halisi na kumwadhibu kusafisha. Wakati huo, bibi alipiga simu kuuliza kuhusu mjukuu wake, lakini mwalimu alichanganya watoto na kusema kila kitu kiko sawa. Wakati wa vitafunio, msichana feki alipewa keki maalum, lakini msichana halisi hakupata chochote. Alipohoji, mwalimu alisema watoto wabaya hawapewi chakula. Aliangalia kwa huzuni wengine wakila. Baadaye, mwalimu alimtumia bibi ujumbe wa uongo kuwa mtoto alikuwa na siku nzuri. Baada ya shule, msichana alirudi nyumbani akiwa na huzuni, na bibi yake akaanza kushangaa kilichompata.